Ikiwa ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi hii ni LanternMood Studios. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video za mafunzo kila zitakapowekwa hapa katika chaneli yetu. Hello, karibu, na leo tutaangalia jinsi ya kudesign social media post au social media banners kwa ajili ya matangazo ya biashara online. Leo hii tunapewa nguvu na Dar City Camera. Hawa ni wauzaji wa kamera za picha, video na vifaa mbalimbali vya studio kama lenses, tripod, sliders na taa. Wapo China Plaza Kariakoo, floor ya pili. Pia wanatuma bidhaa mikoani kwa watu wa nje ya Dar. Habari njema kwa wakazi wa Dodoma ni kwamba hivi karibuni Dar City Camera watafungua pia branch nyingine Dodoma. Social media post zipo za aina nyingi, lakini leo nataka tu design social media post kama hii hapa. Social media post kwa Instagram size standard ni 1080 kwa 1080. Hizi ni centimeters, pixels. Sisi tunataka pixels. 1080 kwa 1080 pixels. Lakini nashauri ukishazipata hizi ambazo ni actual size 1080 kwa 1080 uzidishe mara mbili. Uzidishe mara mbili. Uzidishe mara mbili kwa upana pamoja na kimo. Maana yake hapo utakachokifanya ni uta maintain ile aspect ratio, lakini pia utapata picha ambayo ina size kubwa. Kwa sababu kawaida mitandao ya kijamii ukiposti picha wanaicompress kidogo. Kwa hiyo hata kama watakuwa wamecompress kidogo, ukisha kuwa umetoa picha ambayo ni kubwa, basi inaweza ikabaki hata ikiwa compressed, inaweza ikabaki katika size ambayo inaeleweka kidogo. Yes. Leo nataka tu design social media post kama hii hapa tunaiona hapa leo. Okay. Kwa kwanza tuanze na background. Background aliyoitumia hapa ni nyeupe, lakini tutakuwa na uhakika vipi kama ni nyeupe? Tuandae layers ambazo zitakuwepo na hizi rangi zetu zote ambazo zimetumika hapa. Tutumie shape layer. Okay. Shape ya kwanza tuna duplicate, tupata shape ya pili. Tunachukua rangi ya kwanza. Rangi ya kwanza tunaona kuna blue. Duplicate tena layer, tunaiweka pembeni. Tunaona rangi nyingine ambayo ameitumia katika gradient yake ni kind of purple. Yes, ni purple. Kwa hiyo tutaweka kwenye group ili tuweze kucontrol kama kitu kimoja. Unaweza kuona hapa shape zetu ambazo tumeziandaa ni hizi hapa. Tutazidrag tu katika project yetu hapa. Kwa hiyo tutaziona hapa, hizi hapa shapes zetu ambazo tumeziandaa. Hizi zitatusaidia katika kupick colors ambazo tunazihitaji kuzitumia na ambazo ndo colors ambazo zimetumika katika poster ambayo tunahitaji kuitengeneza kwa siku ya leo. Tuanze na kuandaa background. Background tayari naona by default wametupatia nyeupe iko hapa, na nyeupe ndio rangi ambayo imetumika katika background katika poster ambayo tunaitengeneza. Okay. Kwa kwanza labda tu create kwanza shape ambayo ipo kwenye angle hapa. Okay, shape ambayo ipo kwenye corner hapa tutaichora sasa. Tutatumia pen tool.
Pen tool. Unaweza kutumia custom shapes na tools nyingine kupata hicho kitu unachohitaji, ila kwa leo napendekeza tutumie hiyo pen tool. Utaona kitu kama hichi hapa kimechorwa hapo. Kitu kama hichi hapa. Kitu kama hichi hapa kimechorwa hapo. Ukiangalia hapa kuna convert pen tool ambapo unaweza ukaibonyeza alt. Ina maana hiyo moja kwa moja bonyeza alt. Okay. Tubonyeza alt. Sasa ukiangalia hapa hii shape moja kwa moja, hii shape haina rangi moja, ni gradient. Kwa hiyo lazima utengeneze gradient ambayo inaweza kufanania na hii hapa, ambapo gradient iliyotumika hapa juu kuna purple alafu chini kuna blue. Okay. Gradient tunaipata wapi? Gradient tunaipata kwa ku right click, blending option. Tutaona hapa blending option kuna gradient overlay. Gradient overlay hii hapa, tutachagua hapa gradient overlay. By default tuchague black and white, alafu tutakachokifanya ukidouble click hapa moja kwa moja kuletea katika panel nyingine hapa, ambayo panel hii ni panel ambayo inakuruhusu kuweza kupick rangi ambayo unahitaji. Rangi ambayo imetumika kwenye gradient kwa upande wa chini tumeona ametumia ni blue, kwa hiyo tutapick blue moja kwa moja. Rangi ambayo imetumika kwenye gradient upande wa juu ni hii kind of purple tunayo hapa. Kwa hiyo moja kwa moja tutaitumia. Okay. Ukirejea katika poster yetu ambayo tunaitengeneza hii, utaangalia ni kwamba purple yake ameiweka iko kama nusu kidogo purple, blue nayo iko kama nusu kidogo. Kwa hiyo sio purple kama imelead kama hapa kwetu. Kwa hiyo tuta double click hapo, tutarudi hapa, tutakuja kubadilisha gradient point na tutakuja kubadilisha hapa gradient kwenye upande wa blue isogee mpaka wapi? No. Sorry. Tutatumia hii hapa. Tutatumia scale. Tutaangalia hii hapa. Then tuta adjust kidogo hapa. Yes. Naweza kuona sasa. Okay. Kitu kingine cha mwisho ni angle. Utaangalia ni kwamba hii inaonekana kama angle yake imekuja ipo somewhere hapa kwenye, utaona ipo somewhere hapa. Yeah. Somewhere hapa. Yes. Nadhani sio mbaya. Tunakaribia pale. Okay. Tutakuja tutaendelea tena hiyo shape kwa leo inatosha shape hii. Labda tu scale down kidogo. Tu scale down kidogo. Tutakuja kwenye edit, transform, scale. Shika shift, tuna scale ili isiweze kubadilisha Dimensions hapa. Okay. Shape nyingine ambayo tunahitaji kuitengeneza hapa ni shape hii hapa ya up to 30 off. Okay. Hii hapa tutaona hapa hii tutumie shape tool, rectangle tool. Tuta draw hapa, nadhani ya upana ni pana kidogo, kwa hiyo tena tutafanya transform. Transform again ni shift command T, lakini free transform ni command T, kwa hiyo tutatumia tu command T. Tuta scale kidogo, ukiangalia yes. Sasa hii haionekani vizuri kwa sababu ina rangi nyingine, haiwezi kuonekana kwa sababu ina rangi ambayo inafanania na background. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilishe ili iwe na rangi ambayo iko opposite na background ili iweze kuonekana. Yeah. Nadhani pana kidogo tena. Yes, hapo nadhani tuko vizuri. Kitu ambacho utakiona, utaangalia kitu kingine hapa. Hii shape ni kwamba imekatwa kidogo kurudi somewhere upande huku kama upande wa kushoto. Kitu kingine ambacho utakiona hapo, unakuja hapo, hii kwa sababu ni shape tool, unao uwezo wa kuedit. Kwa hiyo utaona hapa kuna tool moja inaitwa direct selection au shortcut yake ni A, herufi A. Utabonyeza direct selection, utabonyeza direct selection. Katika direct selection utakuja uta double click hii angle hapa, utairudisha moja kwa moja somewhere hapa nadhani. Yeah, hii message next time hatutohitaji sana. Yes, kwa sababu ndicho kitu ambacho tunahitaji. Kwa moja kwa moja utaona shape yako imebadilika na kuwa kama imekatwa kiasi. Kitu ambacho kimebaki ni nini? Ni kwamba hatujapata ile gradient color ambayo ipo hapa kwenye shape yetu. Kwa sababu utajiuliza tunaanza kutengeneza tena gradient tena mara ya pili? Hapana, kwa sababu tayari tulikwisha itengeneza mwanzo. Utajiuliza gradient tunaitengeneza tena? No, gradient tutakopi katika shape ambayo imepita hii hapa. Tuta right click, utakutana kitu kimeandikwa, utakutana na sehemu imeandikwa copy layer style. Kwa hiyo tunachofanya tuna copy layer style, na layer style ndo hii gradient ambayo tumeiweka hapa. Okay. Kwa hiyo basi tuta copy layer style katika shape hii hapa chini, tuta paste katika shape hii hapa, paste layer style, boom. Utaona imekwisha kuwa tayari na gradient na yenyewe kama hii ilivyo hii. Sema ukiangalia kidogo hii shape ya huku gradient ni kama imeshuka somewhere mpaka hapa. Kwa hiyo na sisi tutakachokifanya tuta double click shape yetu. Ngoja. Okay. Tutakachofanya tukiweka 100 alafu kitu kingine turudishe kidogo points, purple irudi kidogo kwenye blue mpaka hapo. Nadhani kidogo hapo tumekaribiana kidogo kupata kitu exactly kama ambacho alipata mwenzetu hapa. Shape nyingine ambayo unahitaji tutengeneze hapa, kwanza tuweze kuposition hii shape hapo. Ukiangalia ni kwamba kama ipo katikati, hii shape ya up to 30 off ipo katikati. Kwa hiyo utakachofanya utakuja kwenye select all, then tutarudi kwenye selection tool, tunabonyeza alignment tools, Utaziona alignment ziko hapa, tools alignment. Kwa hiyo tutabonyeza hii hapa ambayo yenyewe ina align vertical to centers. Kwa hiyo tukibonyeza hapa tutaona moja kwa moja shape yetu inarudi katikati. Yes. Shape nyingine ambayo itafuata kuitengeneza, hizi shape ni vema tukaziname ili baadaye tusianze kutafuta. Oh, I'm sorry. Sorry. Hizi shapes ni bora tukaziname ili baadaye isitupe shida kujua which is which, shape ipi ni ipi. Hii tuite up to shape, hii tuite tuandike kwa kifupi top L shape. Yes, hapo tunaenda. Okay, shape nyingine ambayo tunaitakiwa tuitengeneze ni hii hapa, shop now. Ukiangalia hii shape ina round, ni horizontal shape lakini ipo ina round, ndipo tutagundua kwamba ametumia hii hapa rounded rectangle tool. Kwa hiyo na sisi tutakuja tutatumia rounded rectangle tool hapa kwenye radius. Nashauri tujaribu kutumia namba kubwa zaidi kama labda 100. 100, yes, tunapata kitu tunachohitaji somewhere hapa labda. Okay, yeah. Ni fupi kidogo hiyo shape. Okay, haionekani kwa sababu tumeweka rangi exactly sawa na background. Hili group to name kabisa kwamba ni colors, ili next time tukiwa na magroup mengine lisitupe shida sana. Okay. Hii shape yetu iko wapi? Hii hapa. Tuandike shop now. Shop to name shop now. Shop now shape. Hii hapa. Naona sisi ni kwamba tumeweka imekuwa ndefu zaidi, kwa hiyo tunatakiwa tuipunguze kidogo ili tuendane na hiyo aliyotengeneza mwenzetu na hii iliyopo hapa mwanzo. Inabidi tuipunguze kidogo ili tuendane na hii iliyopo mwanzo hapa. Okay. Sawa. Tumeshatengeneza hii shop now shape, lakini na yenyewe bado hatujaiwekea ile gradient. Tukiangalia hapa ina gradient. Gradient ambayo tulikwisha tengeneza awali ndo gradient hiyo hiyo ambayo tuna apply katika shapes zilizobakia. Kwa hiyo tukiangalia hapa kuna copy layer style. Na copy layer style tutakuja tuta paste layer style hapa katika shop now. Paste layer style. Utaona. Okay. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba hii shop now shape yake ilivyokaa, gradient ipo kwa juu huku kidogo. Kwa hiyo na sisi tutaipunguza kidogo. Hiyo gradient purple ipo juu sana kidogo, na sisi tutapunguza kidogo. Utaona hapo, yeah, nadhani tunakaribia. Okay, sawa. Lakini hiyo shape pia ipo kwa chini kidogo hapa, kwa hiyo na sisi tuishushe kwa chini kidogo. Lakini kama shape yetu sisi ni kwamba imekuwa ni nyembamba kidogo, kwa hiyo na sisi tuiongeze ukubwa kidogo. Shape nyingine ambayo tunatakiwa tuitengeneze ni shape ambayo inaonekana ipo hapa kwa ndani. Shape ambayo ipo hapa kwa ndani kama utaona hapa, ni gray fulani, kind of gray ipo hapa ambayo imetumika katika background. Okay. Hii shape nayo tutafanya kama tulivyofanya kutengeneza hii shape ya kwenye angle hapa juu. Kwa hiyo tutakachokifanya tutatumia pen tool, tutakuja kitu kama hichi, tutachora tu. Okay, yes. Moja, moja, mbili. Okay, kwa tutatumia pen tool hapa, tutatengeneza hiyo shape nyingine. Shape nyingine ambayo itafuata hapa kuitengeneza, tutatengeneza shape hii hapa ambayo inaonekana kwenye background hapa. Shape fulani ambayo inafanana kidogo na hii shape hapa ambayo tumeweka hapa, sema hii kidogo. Okay. Okay. Tutatumia tu pen tool kama kawaida. Okay. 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 Mpaka hapa. Somewhere hapa. Okay. Kwa hiyo na yenyewe tu kwa sababu shape iko na gradient. Kwa na sisi tuta copy hii, copy layer style. Layer style hii hapa. Kwa hiyo tutakuja tutapaste katika shape ambayo tumeitengeneza tena hii. Paste. Kwa hiyo utaona tumeanza kupata kitu fulani ambacho kinataka kufanania. Yeah. Okay. Shape nyingine ambayo tutaweza kutengeneza kwa muda huu ni shape ambayo imetumika katika kuweka picha hapa. Hii hapa. Shape ambayo ni hii tunaita umbo la pembe sita, ukikumbuka katika madarasa yale ya nyuma. Algebra darasa la ngapi ilikuwa? Darasa 5, darasa 6. Hili ni umbo la pembe sita ambalo linaitwa hexagon. Hexagon. Hexagon ni jina ambalo limekaa kimathematics zaidi. Polygon tool ndio shape ambayo tutaitumia hapo. Hii hapa. Okay. Tuta hold shift. Ikae juu kabisa. Hii ikae juu kwa sababu ni shape ambayo ipo juu kabisa ya hiyo background. Ni shape ambayo ipo juu ya shape nyingine za kwenye background. Okay. To hold shift. Tuki hold shift tunapata pembe kwa kutumia hexagon tool. By default naona wameset hiyo, unapata sides 5 na sisi tunataka sides 6 za hiyo hapo hexagon. Tunaongeza hapa 6 sides ndio tunazozitaka sisi. Umeona? Create new layer kwa sababu naona hii shape tukibonyeza shift inaongezeka katika shape iliyopo. Hizi colors zikaelea juu kabisa kabisa, sababu tunahitaji hizo Kadri tunavyozidi kwenda tunazihitaji hizo colors tuwe nazo kwa sababu ya reference na vitu vingine. Okay. Okay. Tunayo hapa shape yetu. Sema imegeuka kidogo. Kwa hiyo tunachokifanya tunakuja katika edit, free transform tena. Kwa hiyo tutairotate kidogo. Rotate kidogo. Ikae hadi tunavyohitaji. Sehemu kama hizi ndio sehemu ambazo unaweza ukahitaji ruler ili uweze kupima ujue ni kweli imenyoka, ni kweli imenyoka au kuna mambo mengi ambayo hayajawa sawa. Sio rahisi kwa macho ya kawaida kujua kama kweli baada ya kufanya rotation shape yako ipo kwenye mstari, lakini ukitumia msaada wa vitu kama hizi rulers unaweza ukajua kabisa kwamba je, imenyoka kwa upande kwa sehemu uliyoweka. Naona iko sawa hapo sasa hivi. Ndio hii hapa kwa ajili ya, na hii ni hii shape itatumika kama placeholder kwa ajili ya kuwekea picture. Kwa hiyo sio vibaya hizi shape za kwa ajili ya picture tukaziweka katika group lake. Tuandike Kiswahili kabisa, picha hapa. Kwa hiyo tutaona hapa shape yetu ya kwanza ambayo tumeitengeneza ndio hiyo shape kwa ajili ya kupress picture. Tu scale kidogo. Ukiangalia vizuri katika hii poster, utaona kuna shape nyingine ambayo inaonekana ipo huku kwenye background ambayo na yenyewe ina gradient kiasi. Tu duplicate hii layer ili tuweze kupata hiyo layer ambayo ipo kwa nyuma yake hapo. Okay. Tutaona kwamba ameshusha chini kidogo. Ngoja tuiwekee kabisa gradient ile ambayo ipo kwenye background kama alivyofanya hapa. Hii itaturahisishia kuiona kwa urahisi na kuitofautisha na hiyo layer nyingine. Hizi kumbe zote zipo nje. Picha hapa hizi zinatakiwa zikae ndani ya group hizi. Okay. Hii irudi chini kidogo kwa huyu. Irudi chini kidogo kwa huyu. Wakati okay. Kadi. Hii mbona inatokea mara nyingi? Okay. Tu copy layer style. Kuja tuna paste katika ile layer nyingine ambayo ipo kwenye background ya hiyo layer ambayo tutaiweka baadaye picture. Unaona? Hii layer ya mbele tuandike kabisa picha. Picha shape. Ni shape ambayo tutaiweka picha hii. Kwa hiyo utaangalia utaona kuna papo kidogo imezidi kwenye upande wa kushoto huko. Upande wa kulia I mean. Yes. Kwa hiyo tutakachokifanya na sisi katika shape yetu hii tutaongeza kidogo purple.
iwe upande huu hapo kidogo kidogo sana, tubadilishe angle kwa sababu tuweze ku maintain hiyo blue ambayo ipo kwa chini ibaki kama ilivyo. Okay. Yes. Taangalia kitu kingine. Alichokifanya huyu ni kwamba poster ya, I mean shape ambayo iko kwenye background yenye gradient inalingana kabisa mstari wa juu na hii ya picha, hii shape ambayo ni shape ya picture. Kwa hiyo tunachokifanya katika hii shape ambayo iko kwenye background, na sisi tunachokifanya tunaiweka kwanza iwe editable. Kwa hiyo tunatumia direct selection, then tunaiweka inalingana na hii ya juu. Utajuaje? Kwa hiyo tunakuza kiasi, then tuna select hapo, unajua zinalingana kwa upande wa juu. Tena tunalinganisha na upande wa ubavuni. Kitu kingine ukiangalia ni kwamba shape iko extended, imevutwa kidogo kuweza kufiti huku pembeni, na sisi tutafanya the same same, tuta extend kidogo shape huku, tuta extend kidogo shape, lakini make sure unakuwa uko smart ili usije ukatoka nje ya vipimo. Okay. Lakini baada ya hii picture juu kuna kitu kama stroke imepita hapa, stroke nyeupe. Kwa hiyo na sisi tutaitengeneza hiyo stroke. Tuta duplicate shape yetu, tutaangalia sasa. Ukiangalia ukiwa umebonyeza shape, uko kwenye shape utaona kuna fill afu kuja kuna stroke pia. Sasa tunachokifanya, hii stroke imezimwa, ndio maana stroke huoni. Ukiangalia hapa stroke ina maana haina color yoyote, lakini fill ina blue, ndio maana unaiona hii blue. Kwa tunachokifanya, tunafanya opposite, tunazima fill alafu tunaweka rangi katika stroke. Rangi ambayo tutaitumia katika stroke ni rangi hii hapa, bonyeza hapo, alafu tutatumia hii hapa rangi nyeupe ambayo ndio rangi ambayo imetumika pia katika background. Stroke unaiona, lakini stroke inaonekana ni ndogo. Sasa ukiangalia katika poster hii hapa, stroke ambayo imetumika ni stroke ambayo ni pana kidogo, ni naweza kusema ni nene kidogo. Kwa hiyo tutakachokifanya na sisi tuta extend kidogo hiyo stroke yetu ili ionekane kidogo ni kubwa. Yeah. Namba zisituchanganye, tuweke namba kamili kabisa huku 23, kwa sababu huwezi kujua, labda baadaye kidogo utahitaji tena kutumia namba hizo katika stroke sehemu nyingine. Kwa hiyo ni bora ukawa na namba ambazo zinaeleweka, ili hata kama utataka kutumia namba tena baadaye uweze kukumbuka kiurahisi. Kitu ambacho nataka tukifanye hapa, tuweke kabisa hii picture hapa, tuitafute hii picha tuiweke hapa kabisa hii picha. Okay. Tutakachokifanya, tutachukua picha katika faili ambalo lipo post design, picha ni hapa, tuta import hapa. Okay. Tuta scale kidogo. Sasa ili picha hapa iweze kuingia kwenye shape yako ambayo shape ni hapa, utafanya kitu kimoja kinaitwa clipping mask. Clipping mask, uki right click kwenye clipping mask, ina maana moja kwa moja picture inaingia ndani ya shape ambayo iko chini. Clipping mask, shape imeingia na ni picture imeingia ndani ya shape. Kwa hiyo ni hivyo hivyo. Mfano tungetaka picha hii labda let's say release clipping mask, Let's say hii picha labda tungetaka ingie kwenye text, labda tuseme sell, labda neno sell, alafu tungeliweka labda black. Tungetaka labda hii picture ingie labda kwenye ndani ya hii shape ya maneno, tungekuja tu tungeweka juu ya hayo maneno, alafu pia tungetumia clipping mask. Kwa hiyo picture ingeingia ndani ya yale maneno. Anyway, lakini hicho sicho kitu ambacho tunahitaji kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tunachohitaji ni picture iingie ndani ya shape. Kwa hiyo tuta right click na kubonyeza create clipping mask. Kwa hiyo moja kwa moja picture itaingia ndani ya shape yetu. Kwa hiyo mpaka sasa tayari mtu unaona hapo kwamba picture yetu imekwisha ingia ndani ya shape. Kitu kingine hapa tuongeze ni hizo shapes ambazo zipo kwa juu. Kuna kama shape hii hapa na shape hii hapa. Tuzitengeneze kabisa. Kwa tuchukue shape. Okay. Tengeneze tu shape. Tupika color. Okay. Yeah, nadhani iko sawa. Okay. Yes, iko somewhere hapo. Hapo. Somewhere hapo. Okay. Okay. Tuna paste tena layer style kwa sababu ilikuwepo ipo tayari katika clipboard. Okay. Hapa nadhani tuko sawa sababu gradient pia iko juu na kule upande mwingine. Kwa na hii shape nyingine na tunaichukua inakuja mita hii hapa.